Mheshimiwa Spika, kwanza niseme waheshimiwa wabunge, jambo tunaloliongea hapa linahusu maisha ya watu, na mimi ningewaomba sana, na hasa wabunge wa chama changu, nataka kuwaomba sana na kwa unyenyekevu mkubwa sana, tusiingize ushabiki kwenye jambo kubwa la maisha ya watu. Nataka tutafute suluhisho. Na mimi nimesema watu wanazungumza kwa uzalendo mkubwa sana hapa. Na Mheshimiwa Spika, nimesikia mwongozo wako. Mheshimiwa Spika, tunayo ripoti ya CAG. Unless we are doubting kazi ya CAG. Ametupa kwa numbers, and waheshimiwa wabunge, numbers speak clear. Maneno yanaweza kuongea kwa sauti kubwa sana, lakini numbers zinaongea very clear. Hoja yangu ilikuwa rahisi, na ndio maana sipokei taarifa ya mheshimiwa mbunge, nami namheshimu sana dadangu. Hoja yangu iko very clear kwamba taarifa hizi zimekuwa zikitumika na serikali kuboresha mambo ya usimamizi wa shughuli za nchi yetu, na nikatoa mfano hapa. Tumezungumza habari ya posi, habari ya kukusanya makusanyo kwa TEHAMA. Tulifikaje huko? Yalianzia kwenye ripoti za CAG kuonyesha kwamba kuna kuvuja kwa mapato ya serikali. Tukasema katika kushughulikia tuweke mifumo ishughulikie huo wizi, ishughulikie hayo huko kuvuja kwa mapato. Sasa ripoti iko mezani, iko very clear, unless we are doubting integrity na uwezo wa CAG kuripoti kazi zake ndani ya bunge hili. Kama hilo ndilo hoja, then hoja iko.
Taarifa.
Lakini kama tunamwamini CAG, namba ziko wazi, CAG ametueleza ukweli, uko mezani na ndio tunaojadili.
Taarifa. Taarifa.
Nani alikuwa anasema taarifa?
Taarifa. Taarifa.
Okay.
Haya, naambiwa Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda alisimama kwanza.
Mheshimiwa Spika, nimesimama kumpa taarifa kaka yangu, kiongozi wangu, mtu mahiri sana, Mheshimiwa Waziri, kwamba katika mjadala huu hakuna ushabiki. Katika mjadala huu tunaoendelea nao tumeweka maslahi ya taifa mbele, na tunajua kwamba tunashughulika na maisha ya watu, lakini vile vile tunashughulika kukomesha wizi na ubadhilifu. Katika hili bunge limejinasibisha kama chombo cha wananchi kushughulika na jambo hili. Kwa hiyo hatuna upande, ili mradi mtu yoyote anashughulika na hili, sisi tuko pamoja naye.
Asante. Mheshimiwa Nape Nnauye, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, Kirumbe ni kakangu, lakini pia mimi nilikuwa kiongozi wake. Taarifa hii ina matatizo. Sawa? Na mimi na haki kama wabunge wengine.
Taarifa, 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 Mheshimiwa.
Taarifa hii ina matatizo hapa. Hivi kweli sisi wabunge, nimesikia maneno hapa jana, kuna mbunge anasema nchi inakufa. Extent ya nchi kufa, miradi yote inaendelea, hakuna mradi uliosimama. Kuna fedha ziko majimboni kwetu mara 10, mara 15, mara 20, nchi inakufa. Ndio maneno
Taarifa, taarifa,
Mheshimiwa Nape.
tunamwambia Rais Samia kwamba nchi inakufa.
taarifa,
Mheshimiwa Nape.
Jamani,
Mheshimiwa Nape.
taarifa,
tusifike huko. Mimi nasema tujadilini
Mheshimiwa Nape.
taarifa,
wizi, tutafuteni solution, tusiweke ushabiki.
taarifa, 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 taarifa.
Waheshimiwa Bunge. Waheshimiwa Bunge. Waheshimiwa Bunge. Mheshimiwa Nape, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu ili taarifa yangu ichukuliwe kwa kunukuliwa kwake. Uchambuzi wa jumla wa kamati umebaini kuwa idadi ya halmashauri zilizopata hati zinazoridhisha zimepungua kutoka 176 Iliyotolewa katika mwaka wa fedha 2021 hadi halmashauri 170. Hati zenye shaka idadi imeongezeka kutoka halmashauri 8 mwaka 2021 2020 mpaka halmashauri 13. Kwa hati zinazoridhisha zimedrop, hati zenye shaka zimeongezeka.
Haya, asante sana.
Tunasema mambo ni mazuri. Kwa hiyo tunaomba aseme ya kwake katika context yake, asiseme kwamba mambo ni mazuri wakati tunaambiwa hapa mambo ni mabaya.
Haya, asante sana.
Tujadili mambo kwa ubaya wake, tutafute suluhu.
Umeeleweka Mheshimiwa. Mheshimiwa Halima. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nilipoanza kuzungumza hii hoja ya utumiaji wa ripoti za CAG sikujikita kwenye mwaka mmoja. Halima anatoa takwimu za mwaka mmoja.